Ametaja al-Imam Abu Bakr al-Baghdadi Ahmad bin Ali katika Iqtida'u al-Ilmi al-Amal kutoka kwa Ata, anasema Ata, kana fatan yakhtalifu ila ummi al-mu'minin, kulikuwa na kijana ambaye alikuwa mara kwa mara akienda kwa mama Aisha radhiyallahu anha, fayasaluha, alikuwa akimuuliza maswali, watu hadithuhu, na mama Aisha anamhadithia, anampa hadith. Fajaaha dhata yawmin, yule kijana akamjia mama Aisha siku moja akamuuliza maswali. Faqalat, akasema mama Aisha kumwambia yule kijana, ya bunayya, ewe kijana wangu, hal amilta ba'dama sami'ta minni, umeshafanyia kazi yale uliyoyasikia kutoka kwangu? Yani mbali na haya ambayo nimekupa, ushafanyia kazi yale? Akasema hapana, wallahi ya umma. Faqalat, akasema mama Aisha, ya bunayya, ewe kijana wangu, fabima tastakthiru min hujaji llahi alaina wa alaik, kwa nini unakithirisha hoja za Allah juu yetu na juu yako? Yani kana kwamba wewe unakithirisha, unazidisha hoja za Allah. Tutahojiwa kwamba ulilifahamu hili, mbona kufanya hivi? Ulilijua hili na hili pia ulilijua. Hizi ni hoja unazikithirisha kwenye nafsi yako. Yani kana kwamba nasema ya laitu ungelikuwa hujui, ukajua mawili matatu, mengine ukasema mimi haya sikuyafahamu, lakini hilo umelijua, lile umelijua, lile umelijua. Tastakthiru min hujaji llahi alaina wa alaik. Haya amesema Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Kwa mbali ya kuwa kwamba kwenye Qur'ani kuna fadhila nyingi, kwenye kusoma elimu ya dini kuna fadhila nyingi, lakini kadhalika khasara yake sio khasara ndogo, adhabu yake sio adhabu ndogo. Wa alimun biilmihi lam ya'malan mu'adhabun qabla ubadi alwathan, mwenye ilmu ambaye haifanyi kazi ilmu yake ataadhibiwa kabla ya kuadhibiwa wenye kuabudu masanamu. Kwa ni hatari hii, ni dhima, hii ni dhima kubwa ambayo ipo juu yetu. Nas'alullah salamata wal afiya. Hatuyasemi haya kuwazahidisha watu na ilmu kwamba basi bora mimi niende kwenye gereji zangu, gereji tu, bora mimi nikachomelee, bora kama mambo yako hivyo bwana, bora mimi niache. Hatuwafanyii watu tazhidi katika kutafuta ilmu, hapana, bali tunasema haya tunazikumbusha kwanza nafsi zetu sisi wenyewe, alafu tunawakumbusha ndugu zetu wanaotusikiliza juu ya dhima hii ya Qur'ani, kwa yule ambaye amehifadhi au amesoma, anaielewa, anaifahamu, anaifanyia tafsiri, anaifanyia tarjama na mfano wa kama hao ambao wanashughulika na Qur'ani. Ambao watafute watu ilmu, wahifadhi ilmu na waifanyie kazi ilmu na waieneze ilmu kwa watu, waieneze ilmu kwa watu. Sio kwamba tunasoma alafu hatuyafanyi kazi yale ambayo kwamba tunayasoma, itakuwa ni hoja dhidi yetu siku ya Kiyama.